Baada ya mkutano wa Young Africans kutamatika na kuweka mipango ya msimu ujao wa mwaka 2023 hadi 24, sasa rasmi Young Africans wamepanga kujenga uwanja wao mpya ambao utajengwa kwenye makao makuu ya Young Africans, uwanja wa Kaunda, uwanja ambao utakuwa na uwezo wa kubeba watu 18,000 mpaka watu 20,000 kwenye michezo ambayo itakuwa in case kwamba Young Africans anapocheza na KMC ama Biashara United ama Mashujaa FC, basi watatumia uwanja huu ambao wataujenga kwenye viwanja hivyo vya Jangwani kwenye makao makuu ya Young Africans. Mipango imekuwa ni mengi, lakini mpaka sasa mambo ni mengi, muda ni mchache. Young Africans kupitia rais wake Engineer Hersi pamoja na makamu wa rais Arafat Haji pamoja na wanachama wengi ambao wamehudhuria mkutano huo wamepanga kufanya kile ambacho wanachama, mashabiki pamoja na watu wengi wanahitajika kifanyike. Young Africans imekuwa ni timu bora kwa mwaka 2023, imefanya kila kazi kupata medali ya mshindi wa pili wa CAF Confederation Cup, kutoa mataji matatu ambayo yote waliyatetea, ambayo waliyapata msimu ule uliopita, ambapo waliochukua utawala kutoka kwa Simba Sports Club waliochukua mara 4 mfululizo. Young Africans ambao kwa sasa wanatamba kuelekea msimu ujao kutetea mataji ambayo in case kwamba watayapata basi itakuwa ni vema na kuendeleza ubabe wao mbele ya watani wao Simba Sports Club. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.